Mama wengi walikaa katika hizo madhabahu hawazagi, maana walitoa sadaka hewa. Sasa watazaa nini? Watazaa hewa. Ai. Ati wewe unajifanya ati unapigana na mtumishi wa Mungu aliyeitwa na kutumwa kwako akupatie baraka, unampelekea sadaka hewa. Wewe ndio utakuwa hewa. Eh? Bwana sio sana. Ndio unajua cheni tusemeke, tuchekeke na kusema. Unaona ile group ilikuwa hapa mbele. Mimi hata hiyo mambo ya hewa niliona. Kuangalia kwani nini iko ndani? Eh? Ile iko imezidi sana ni shilingi 20. Na mimi nikawaambia nyinyi ndio mtakuwa hewa. Nilitumwa na Mungu aliye hai na nilitumwa na kila kitu. Bwana siwe sana. Mungu akaja akatusimamia. Mimi nataka niwaeleze mambo kidogo muweze kuelewa. Huduma hii si ile unaenda unacheza nayo. Tumesumbuka dadi, tumesumbuka na moto. Moto inatoka huko. Mvua inanyesha wakati huo, mvua inanyesha, stima inakatwa na miti na manandizi mguu. Tunang'ang'ana tu. Tunang'ang'ana tu. Wale wanaleta hewa zao. Ha? Wakileta hewa, wanaona injili inazidi kuendelea. Bwana sasa, mwingine anakuja kuuliza, kwani mbona ukufanya mchango bwana, tungekuleta? Mwambie mchango gani? Bwana sasa. Ona unasema ati unakuja kunifanyia mchango, nikupikie chai, nikupikie maandazi, nikuletea nini naitwaje? Sound. Ona fikiri sound ile kuja kupiga muziki pale nime elfu ngapi? 3,000. Nirudi nikupigie nini chai na maandazi. Sijui nani, ukipiga ile hesabu nakuja 10,000. Ndio sasa kuja kufanyia mchango. Itatoka 7,000. Wewe utabaki na deni ya sound. Umejilipa wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana.